Imani yangu umzima wa afya mtazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya hapa TBC na mahususi kabisa kwa msimu huu tupo na kipindi cha Kiongozi 2025, nikitambulika fika kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi mkuu ambapo tayari harakati za kampeni zinaendelea kuchukua nafasi, ambapo kwa mwaka huu kampeni hizi zinahusisha kama ilivyo ada kwa maana ya wagombea wa nafasi ya urais, lakini ubunge pamoja na madiwani kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadhalika. Kwa upande wa Zanzibar nako mambo yatakuwa hivyo kwa maana ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini wale wawakilishi katika Baraza la Wawakilishi pamoja na wale wanaita mashehia ama ambao huku tunaita madiwani, kwa upande wa kule ni wadi ambao nao wanatoa mashehia ambao ni wale wale kiuwakilishi kwenye kata za huku Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii leo katika kipindi cha Kiongozi 2025 tunazungumza na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha United Democratic Party kwa maana ya kifupi kizoeleka zaidi kama UDP, na si mwingine ni Saum Hussein Rashid. Ninaliona bashasha lako likiashiria kwamba pasi na shaka upo tayari na timamu kabisa kwa ajili ya hizi harakati zinazoendelea hivi sasa za kampeni.
Kabisa kabisa, tuko tayari, tumejipanga, tuko site.
Mko uwandani. Hongereni na kila la heri sana.
Amina, asante.
Pengine tukianza mazungumzo yetu, binafsi ninatambua pamoja na kwamba unagombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wa chama ambacho ndio kimekupa ridhaa mabaraka ya kukiwakilisha kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, wewe ni katibu mkuu wake, mtendaji mkuu wa shughuli za kila leo kwenye chama. Lakini kando na hapo, kwenye eneo lingine umekuwa ukihusika pakubwa katika kuhamasisha wanawake kuwania nafasi za kwenye vyombo vya maamuzi kupitia taasisi ya Ulingo ambao ni umoja wa wanawake wanasiasa hapa nchini Tanzania. Kwa kukufahamu kwa uchache huko, ningetamani sasa umpitishe mtazamaji kwanza binafsi afahamu kwa kina, japo kwa dakika chache tu, tunapozungumza kumhusu Saum Hussein Rashid ni nani hasa kwenye chimbuko lake na akaingia ingia vipi kwenye siasa,
Kwa kweli mimi kama Saumu, kwanza nilikuwa tunaipenda siasa muda mrefu. Wakati huo nikiwa nasoma, nilikuwa natamani wakati huo tukiwasikia wakina Mama Anna Abdalla, kina Gertrude Mongella. Kwa hiyo nilikuwa naona ala, kama kuna hao wamama wameweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa hiyo hata nilipokuwa shule nilikuwa mara nyingi najiingiza kwenye vile, umesikia labda kuna kitu fulani wanahitajika watu fulani, kwa hiyo nilikuwa napenda yani kujitokeza. Lakini kitu ambacho mimi nawapaga mfano hata watoto wangu, hiyo darasa la kwanza na la pili, unajua tu mnasoma kama mnasoma, lakini wakati fulani kuna ile wanaitaga labda matokeo, wanataja namba 1 mpaka 5, namba 1 mpaka 10. Wakati huo nakumbuka nilitajwa kuwa mtu wa pili au wa tatu. Yani kwa kweli nilikuwa kumbe na mimi nipo kati ya wale. Kwa hiyo kuanzia pale nilikuwa kwa kweli napenda sana sasa, ilinipa moyo kwa kweli. Baada ya kuwa wa pili nikaanza sasa kuongeza nguvu. Kwa hiyo hata nilipomaliza la saba nilifanya vizuri, nikachaguliwa kwenda sekondari. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuhitimu elimu ya sekondari nilianza sasa, nilichukua kozi mbalimbali ndogo ndogo za hapa na pale, lakini baada ya kumaliza nikawa zaidi sasa kwenye michakato hii, yani nilikuwa napenda kufuatilia michakato mbalimbali, na mwaka 2007 hivi ilipoanza sasa taasisi ya Ulingo, kwa maana ya pamoja na taasisi nyingine huko nyuma, lakini Ulingo ilijikita zaidi kwenye kuwawezesha wanawake kuingia kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo na mimi nilitia mguu wangu Ulingo, na baada ya kupata mafunzo yale kwa kweli kila mara yalikuwa yakinijenga. Yani nilikuwa na mimi najiona navuka hatua moja kwenda hatua nyingine, navuka hatua moja kwenda nyingine. Kwa sababu hata wakati huo nikajaribu kugombea nafasi ya ndani ya chama ya katibu wa wanawake nikapata. Nikavuka hatua hiyo, ilipokuja sasa nafasi mpaka ya kuchaguliwa kwenye ukatibu mkuu nikapata. Kwa hiyo yani ilikuwa inanitia moyo.
ambapo sasa hivi unahudumu kwa mwaka wangapi kama katibu mkuu?
Hii ni temu ya pili kwa sababu uchaguzi wa kwanza ulikuwa 2018 ambao tulisevu mpaka mwaka jana tumefanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo kwa mara nyingine nilipata ridhaa ya wana UDP ya kuwa mtendaji wa ndani ya chama. Kwa hiyo hayo yote yamenisukuma na kuona kwamba kumbe mwanamke unapoamua jambo na Kulisimamia, unaweza kufanya mambo makubwa. Na hii sasa ndio imenisukuma hata katika awamu hii kuamua kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana kwa historia nzuri namna hiyo.
Asante.
Pengine umeeleza hapa namna ambavyo umeshiriki sasa ndani ya chama, kuanzia kwenye ulingo kwanza, lakini na kwenye chama cha UDP na hatimaye ukaona uwanie nafasi ya urais. Mwingine anaweza akajiuliza, mbona ni kama ulianza na gia ya juu sana hivi? Ni kwa nini ikawa uanze na nafasi hiyo?
Nakumbuka kama sio 2005 hivi 2010, wakati huo ndo tumeanzaanza tu siasa hiyo, nilitia nia Kondoa kwenye jimbo la uchaguzi, lakini bahati mbaya kura hazikutosha na sikuweza tena kurudi, ingawa sasa pia ile nayo ilinisukuma sana kuona kwamba kwa sababu mwitikio ule wa wananchi, yani tulipokuwa tunakwenda kwenye kampeni, kutoka labda unavyoenda vijijini, wananchi wanavyokupokea, kwa kweli yani inahamasisha sana sana.
Ikakutia hamasa
Na niseme tu kumbe wananchi wanatakiwa kufikiwa, yani ile kwa kweli inatia moyo sana. Ingawa sikurudi tena kwenye ubunge, nikaja nikajikita na majukumu ya utendaji mpaka saizi nimeamua kugombea urais, lakini nilipata hamasa na kuona kwamba wananchi kumbe ukiwafikia wanakusikiliza. Na labda niseme tu kwa wakati ule labda nilikuwa nimechelewa kwenda, lakini kama unaamua kuwekeza kuwa karibu na wananchi hawatokutupa. Yani mafanikio ni makubwa sana sana, na ndio maana hata sisi leo tuko mkoani wa Mwanza, tumeifanya kampeni yetu wilaya ya Magu kwa sababu tumekuja kwa wananchi kabisa chini. Tungeweza kufanya katika eneo lingine lolote, lakini tumekuja twende kwa wananchi katika level ya chini.
Na msukumo sasa hasa ndio huu umetokana na kwamba mapokeo ambayo uliyapata mwanzo ulipojaribu kwenda kwenye ubunge, ama kuna yale ambayo unayaona kabisa kwamba naenda kuwatendea wananchi wa Tanzania na mimi ninazibeba hoja zao ili nikawe mfanya maamuzi nambari moja katika taifa la Tanzania?
Kwanza kabisa ambacho kimenisukuma ni haki ya kikatiba kwamba kila Mtanzania ana haki ya kupiga ama kupigiwa kura. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimenisukuma kwamba kwa vyovyote vile kama nitapata ridhaa ya chama changu basi ninaweza kwenda kuwatumikia Watanzania. Lakini kubwa ambalo pia limeniongezea kuja kujitokeza katika hii nafasi, nimeona kwamba na mimi nina uwezo kwa mujibu wa sifa zile ambazo zimeainishwa, ninaweza, na Watanzania wakinipa ridhaa ninaweza pia kuwaongoza na kuwa raia namba moja wa Tanzania, kwamba kiongozi mkuu wa nchi, kiongozi mkuu wa serikali na amiri jeshi mkuu, kwa sababu pia uwezo huo ninao, kwa sababu kama ambavyo tumeona kwamba katika jambo lolote ni kuwa na ile dhamira ya ndani kwamba wewe mwenyewe ujione unaweza. Kwa hiyo mimi nimejitathmini, nimeona kwamba ninaweza, lakini kabla sijatoka, kwa sababu pia mimi ni mama, mimi ni mke, kabla ya kwenda huko, kwa hiyo niliseti, yani nilikaa kwanza na wanafamilia, jamani, nataka kubeba hili jukumu, nyie kama wanafamilia mko tayari? Kwa hiyo sapoti ya kwanza kabisa niliipata kwa familia yangu, kwa maana ya mume, watoto, wao walikuwa kama vile ndo wamenipa nguvu ya kuendelea kutoka, kwa sababu kama mimi ningeamua na kutamani, wao hawajaamua, basi ningeweza nikafeli mapema tu, lakini kwa kuwa wao wamenipa hiyo ridhaa kabla ya kwenda kwenye chama. Kwa hiyo naamini kabisa tukisaidiana familia, tukisaidiana chama, wote wakanisapoti, ninaweza kufanya vizuri zaidi katika nafasi hii ambayo ninaiomba.
Sawa sawa. Na umegusia hapa wanamke, inanikumbusha kwenye chaguzi za hivi karibuni, tukianzia mwaka 2015, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hatimaye mwaka huu 2025, tumeona idadi ya wanawake kujitokeza kugombea kushika kiti cha urais hapa nchini imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, kuanzia huo mwaka 2015 ambapo kulikuwa na mgombea mmoja, namkumbuka marehemu Mama Anna Mghwira, lakini mwaka 2015 alikuwepo ambaye hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, lakini kulikuwa na mwanamke mwingine, na mwaka huu tumeona idadi imeongezeka na zaidi ya vyama vitatu, na kuna chama kama UMD chenye kimetoa wagombea wote wanawake. Na swali hili ninakuuliza nikikurejesha kwenye harakati ambazo mnaziendesha kupitia Ulingo, ni kwa namna gani mnaridhika na huu uwezeshaji ambao ninyi kama wanawake mmekuwa mkiufanya?
Kwanza nikikurudisha nyuma kidogo kabla ya Anna Mghwira, nakumbuka wakati fulani mwaka kidogo Kuna mwanamke alijitokeza kugombea nafasi ya urais, nakumbuka kilikuwa ni chama cha UPPT kabla akijafutwa. Kwa wakati ule yani ilionekana ni kitu cha ajabu, lakini ile sasa ilianza sisi kutugonga, ala, kumbe tunaweza mpaka hii nafasi. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa ni mwanamke mmoja, lakini sisi kama wanawake na hasa wanawake wanaharakati tulianza kujiona, ala, kumbe tunaweza. Kwa hiyo na ndio maana tumekuja kuona mwaka 2000 na hiyo ambayo aliingia na Mghwira ambayo aliingia, Ni jitihada kubwa ambazo zimefanywa kwanza na mashirika yanayotetea haki za wanawake, kwa sababu ukiangalia wote hao ambao wamepita kwa asilimia moja ama nyingine walipata zile, hata kama sio za moja kwa moja, lakini walipata ile nguvu ya wanawake, kwa maana hata katika mafunzo yetu ambayo tunafanya yani au labda tunapewa mengi yanaonyesha kwamba kikubwa kwanza kabla ya yote ni kujiamini.
2015 sasa ambao ndio mwendelezo ulianza kuwepo hapo.
Kama unajiamini kwamba unaweza kusimama katika jambo fulani, basi kwa nini usiweze? Kwa hiyo kikubwa ambacho tuliaminishwa kwamba tunaweza. Lakini hata katika mafunzo ambayo yanatolewa ya kujenga uwezo wa wanawake, baada ya kuona kwamba kweli tunawajengea uwezo wanawake, kwa mfano yanayotolewa na taasisi ya Ulingo, wanawake wanajengewa uwezo, wanapata mbinu zile za stadi za kuweza kuwa viongozi, kuongea, kujiamini, lakini bado kuna changamoto kubwa ya rasilimali. Kwa hiyo katika mafunzo mfano ya Ulingo liliongezwa somo la ujasiriamali, ili sasa huyu mwanamke anapokwenda kwenye haya ya kuweza kumuongoza kuwa kiongozi, aweze kuwa pia amejiimarisha kiuchumi. Na hilo ndo tunaliona kwamba limeleta matokeo chanya, kwa sababu kama ambavyo unasema, pamoja na wanawake kujiamini, lakini hata jamii sasa imeanza kuwaamini wanawake, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunakumbana na vikwazo sana. Tena wakati ule walikuwa wanasema wanawake wenyewe hawapo, hawajitokezi. Kwa hiyo kwa kadri siku zinavyoenda, mimi nafikiri Ulingo pamoja na taasisi nyingine zinazoshughulika na uwezeshaji wa wanawake kwa kweli zinastahili kupongezwa, kwa sababu haya tunayoyaona leo, Saumu tunayemuona leo ni jitihada za wanawake, ile nguvu ya wanawake ilionekana, na nguvu ambayo ilituhamasisha zaidi. Nakumbuka wakati ule wa Bunge Maalum la Katiba, kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilikuwa zinasema mwenyekiti akitoka upande mmoja wa muungano, makamu wake ni lazima atoke upande wa pili wa muungano. Lakini wale wanawake wakasema hata katika hizo pande zote, labda mwenyekiti akitoka huku, kwani huko Zanzibar hakuna mwanamke? Kwa hiyo tutumie vigezo hivyo hivyo kwamba ni mmoja atoke bara, mmoja atoke Zanzibar, lakini sisi kama wanawake tunasema mmoja akiwa mwanamme, mwingine awe mwanamke. Kwa mara ya kwanza walimchagua makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba wakati ule, ambaye sasa hivi ndiyo rais wa Tanzania. Nimetoa mfano huu yani kuona kwamba ile sauti na nguvu ya wanawake ilianzia pale, tukampata mwanamke, hatimaye aliyafanya hayo aliyoyafanya. Mwisho wa siku chama kilikuja kikamwamini. Kwa kuaminiwa kwa kule kwa chama kile, ile tu kuaminiwa, maanake watu waliona kama hiki chama tawala kimeweza kufanya hivi.
Nadhani ndio pale,
Kwa hiyo ile ilifungua milango ya vyama vingine, na sisi wanawake wengi zaidi tukaendelea kuaminika ndani ya vyama vyetu, kwa sababu wakati ule bwana, yani sio tu mifumo ndani ya chama, hata sisi wenyewe wanawake yani ni ngumu sana ukute labda kuna nafasi mwenyekiti wa chama anagombea pale, katibu mkuu, unaona hii nafasi nikienda kugombea mwenyekiti nitazua. Yani ilikuwa hatujiamini fulani hivi, lakini kumbe tulikuwa tu tunarudi nyuma.
na hiyo pengine ilikuwa inawaponza kauli ya kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke, ama ilikuwa ni nini? Na sasa hivi hiyo bado inaishi, imekuwa na nguvu mpaka sasa hivi, ama mmefanikiwa kuifuta kupitia harakati ambazo mnaziendesha?
Sisi kwanza tuseme tu kwamba hii kauli ya adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, mimi nafikiri ni dhana tu ambayo inajengwa, na wakati mwingine mimi naona ilikuwa inajengwa ili kutugawanya, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiona inatumika hasa katika hizi nafasi za uongozi. Unakuta mtu anaweza kukwambia wewe mwanamke unagombea, lakini wanawake ni wapiga kura wengi, kwa nini hawakuchagui? Na sisi tunasema ni kitu tu cha kutugawanya, kwa sababu pamoja na kwamba mimi nagombea ni mwanamke, natakiwa niwe na zile sifa, vigezo na uwezo wa kuongoza ili waniamini kuwa ninaweza. Sio kwamba tu kwa sababu ni mwanamke nimeingia nikachaguliwa. Hapana, hatujasema hivyo. Lakini kingine ambacho tulikiona sisi kama kwa mfano wakati ule Ulingo, hii ya kusema adui wa mwanamke ni mwanamke, na sisi tukaja na kauli mbiu ambayo inasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, ili kufuta tu ile. Lakini ile ilijengwa na mifumo na makuzi ya maana tulipotoka, Ilikuwa inaonekana kama dhana, kwa sababu unakuta mtu anakuambia mwanamke akichaguliwa atakuwa tu anabadilisha vitenge. Jamani, hivi mimi nikiingia bungeni au nikienda kwenye kanseli nisivae hata kitenge kizuri? Wanaume si wanavaa na suti na wanapendeza, lakini hata panapotokea magomvi, yani ile ni mahusiano tu ya kibinadamu na nini, hata wanaume wanagombana, wanatofautiana, lakini katika watu ambao wanasaidiana sana ni wanawake. Unakuta hata kwenye vikoba, kwenye vikundi mbalimbali vya wamama mitaani, wanawake wanashikamana sana. Unaweza ukawa una tatizo, lakini wanawake ndio wa kwanza kukukimbilia. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuijenga hiyo, ili hata hiyo dhana ya kusema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake ififie yenyewe na ife. Na tunaona kabisa sasa hivi kwa ambacho kinaendelea, tunaona lile mwisho wa siku litakufa kabisa, yani litapotea tu lenyewe.
Naam, asante, umeelezea vizuri hili la imani ya jamii dhidi ya wanawake kuendelea kuongezeka. Na pengine tukitazama hali ya mambo ilivyo hivi sasa, rais aliyepo madarakani ni mwanamke, pengine hii pia imechangia kwa namna gani hali ya mambo kuwa mazuri kama ambavyo umeeleza?
Kwanza kabisa niseme mwanamke huyu aliyeko madarakani amefanya kwamba wanawake tuone kwamba tunaweza, hajatuangusha. Lakini kingine ambacho nakumbuka mwaka 2000 na alipoingia madarakani 21, Ulingo iliandaa mkutano ambapo yeye alikuwa mgeni rasmi. Na katika kauli mbiu alisema kwamba wanawake tutampata rais mwanamke 2025. Sasa na ndio maana sisi wanawake tupo tunagombea ili 2025, haijalishi ni mwanamke kutoka chama gani atachaguliwa, lakini wanawake ambao wameingia tunaamini wana sifa, vigezo na wanastahili. Kwa hiyo miongoni mwa wagombea wanawake walioingia tunaamini kabisa naweza kuchaguliwa Saumu, anaweza akachaguliwa mwingine yoyote, lakini kwa namna ambavyo tumejipanga na tuna sifa hizo, basi mwaka huu tunaenda kuwa na mwaka wa kihistoria. Lakini kingine ambacho tunakiona kwamba kwa wanawake waliopo katika nafasi mbalimbali za juu wamefanya vitu ambavyo sasa vimeona kwamba hata sisi wanawake tunaona hajatuangusha, yani katika level tofauti tofauti, hata wabunge, madiwani, yani wamejitahidi kuonyesha ule uwezo na sifa anazotakiwa kuwa nazo mwanamke. Panapotokea changamoto yoyote, mwanamke anasimama imara kuitatua. Kwa hiyo tunaona sasa, na mimi niseme tu bila kupepesa macho kwamba mwanamke huyu aliyeingia aliingia katika wakati mgumu, kufiwa na kiongozi mkuu wa nchi, kwa kweli yani hilo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na bado ukasimama imara, hiyo inaonyesha wanawake kwamba tunaweza.
Sawa sawa, tutazame sasa kile ambacho mmekibeba kama UDP, lakini wewe kama mgombea pamoja na mgombea mwenza wako katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa maana ya ilani na yaliyomo sasa kwenye ilani ambayo mnaenda kuyanadi kwa Watanzania, ni yepi hasa ambayo Watanzania watarajie mpaka wawakopesheni imani kwamba wakupigie kura ukawe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kama ambavyo tumesema awali, katika sekta ya kilimo ni kufungua fursa ili wananchi wafaidike na rasilimali kwanza tulizonazo kwa kuongeza miundombinu ambayo italeta kilimo chenye tija. Na kama ambavyo tumesema awali, sisi kwenye UDP tulikuwa tunasema kuna ile kauli mbiu no cash no cotton, no cash no korosho. Kwa hiyo tunasema kwamba mwananchi huyu ili mradi amelima, ametumia gharama kubwa, amepata mazao yake, basi anapokwenda kuuza, kwanza kuwe na soko la uhakika, lakini apate faida kulingana na zao lile ambalo yeye muda wote ameligharamia. Kwa hiyo hata labda vile nani za ushirika na nini, sisi tumejipanga kufanya kwamba kuwe na namna ambavyo huyu mkulima atafurahia, yani kilimo kionekane ni kazi ambayo kila mmoja ataikimbilia, kwa sababu kama unavyojua nchi yetu ni kubwa, tuna ardhi ya kutosha kabisa. Tukiwekeza na kufanya kilimo kikaonekana kwamba ni fursa ya kujenga uchumi, hata vijana wengi sasa hivi hii kelele ya kupiga kwamba hawana ajira hawana nini, watakimbilia kwenye kilimo, kwa sababu tutaweka mazingira mazuri ambayo ataona kwamba kumbe naweza kuingia kwenye kilimo na nikajiwezesha kiuchumi. Lakini katika sekta ya afya tunaona kwamba ni kufanya pia kama ambavyo tumesema kuwa na bima ya afya, lakini vile vile kufanya tafiti katika magonjwa mbalimbali, yani namna ambavyo tunaweza tukaepuka yale magonjwa ambayo siyo ya lazima, kuweka uangalizi mkubwa katika tafiti mbalimbali tunazozifanya. Katika swala zima la viwanda na ni kufungua pia fursa ili hivi viwanda sasa Tuzalishe vya kutosha, biashara zetu ziwe na thamani, yani kujenga ile mnyororo wa thamani ya kiuchumi, kwamba tunapokuwa labda na mazao fulani tuyachakate hapa nchini, kwa hiyo tutauza bidhaa badala ya kuuza malighafi. Kwa hiyo tumejipanga namna ambavyo tunaweza kuboresha na kuhakikisha kwamba mapato ya mwananchi mmoja mmoja pamoja na kukuza uchumi wa taifa, lakini mwananchi mmoja mmoja anakuwa na uchumi ambao ni wa kumwezesha kukidhi huduma mbalimbali zinazomhusu.
Umegusia hapa kwenye eneo la huduma za jamii kama afya, kwenye eneo la elimu pengine, lakini eneo la huduma nyingine muhimu kabisa kama maji, kwa sababu maeneo mengine jitihada zimefanyika na serikali ambayo ipo madarakani inaenda kumaliza muda wake, na ninyi ni yepi ambayo mnayatazama kama maeneo ya vipaumbele kwenu kwenye haya maeneo muhimu kabisa, elimu na eneo la maji?
Hata elimu na maji vyote viko katika kipaumbele chetu. Katika elimu tumejipanga kwanza kutoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka chuo kikuu, kwa sababu tunaamini kwa rasilimali tulizo nazo nchini linawezekana. Na hapa tu nikupe mfano mdogo. Wakati ule tunanadi sera kwamba tukiingia madarakani tutatoa elimu bure kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari. Wakati ule watu walitubeza, walisema haiwezekani, hela watapata wapi? Lakini kadiri muda ambao umekwenda tumeona kwamba hili jambo limewezekana. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukijipanga kwa rasilimali tulizonazo, na kwa kuwa tunaona elimu ndio ukombozi wa vijana wetu, ukombozi wa taifa letu, tukiwawezesha kwenye elimu basi tutakuwa tumelikomboa taifa. Kwa hiyo tunaona kwamba kujenga stadi ambazo pamoja na mambo mengine zitamfanya huyu kijana anapomaliza chuo ama anapomaliza awe amepata msingi wa elimu ya kujitegemea, kwamba asione tu nikitoka mimi lazima nitembee na vyeti nikaajiriwe. Anatoka pale ana ujuzi wake, anaamua kama ni kiwanda ataanzisha kiwanda, kama ni kilimo atakwenda kujikita kwenye kilimo na atapata faida, ataona matunda ya kile ambacho amekisomea, kwamba aweze kuwa na elimu ya kujitegemea, sio kama sasa hivi anategemea tu labda mimi niajiriwe. Hapana. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni msingi mkubwa wa kujitegemea. Na katika swala zima la maji, kwa sababu maji pia ndio uhai wa taifa letu, ni kuhakikisha kwamba tunachimba mabwawa katika kila mkoa. Lengo ni kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika vijiji vyote, maji safi na salama ambayo yasiwe tena maji ni kikwazo. Na hili linawezekana katika mikoa ambayo kuna vyanzo vya maji, labda kwenye maziwa huku na nini, tutawekeza vya kutosha ili haya maji pamoja na kwamba yawe ni huduma ya msingi, lakini pia yatumike hata katika kilimo cha umwagiliaji. Kwa namna ambavyo tumeeleza kwenye ilani yetu, tunaendelea kuweka msisitizo ili sasa hii iwe ni ajenda kubwa ambayo tunaweza kuibeba kama chama.
Kwenye eneo lingine ambalo tangu mwaka 95 mliposhiriki kwa mara ya kwanza uchaguzi mkuu na John Momose Cheyo akishiriki kama mgombea wa nafasi ya urais, lakini 2020 yeye akashiriki kwenye ubunge, 2000 nikimaanisha mwaka 2000, lakini mwaka 2005 mkarejea tena kwenye kinyang'anyiro cha urais, na hapa pengine pote hamkushiriki kwenye urais, mkiwa mnashiriki zaidi kwenye kutafuta nafasi za ubunge huko, na mlikuwa mnaambulia viti wakati fulani, mlipata kutoa wabunge watatu, lakini kama chaguzi mbili mbunge mmoja mmoja. Nyakati zote hizi kwenye eneo la utawala bora mmekuwa na msimamo mkali dhidi ya rushwa. Pengine ningetamani kusikia mwaka huu pia UDP, lakini wewe na mgombea mwenza wako mnakuja na mikakati mipya ya namna gani katika kuibeba hiyo hiyo dhima kuu ambayo mmekuwa nayo mara zote ya kupambana dhidi ya rushwa?
Kwanza sisi kama ambavyo tumesema tangu awali, kama chama tumeona kwamba Tanzania bila rushwa inawezekana. Mikakati yetu ni kuwezesha taasisi hizi zinazozuia na kupambana na rushwa kuweka mikakati imara ambayo watafanya kazi kwa weledi. Kwa maana kama ambavyo tunajua kwamba rushwa ni kikwazo kikubwa cha maendeleo yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeshughulikia vizuri suala la rushwa, kwa kweli tutapata maendeleo ambayo Watanzania wote wanayahitaji, na huduma zile za msingi ambazo zinaweza kupatikana popote pale ziweze kutolewa, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu ni haki yake anahitaji huduma fulani, lakini kwa sababu tu tumezoea kwamba mtu atoe kitu kidogo, unakuta hata yule yule mtu wa huduma kwamba yeye hata kabla hajaombwa rushwa, yani yeye anaona mimi nikitoa ndo nitapata huduma. Kwa hiyo Kubwa ambalo tunataka kuanza nalo kwanza ni kutoa elimu kwa watu wote waone kwamba huduma ni stahiki yao ya msingi, kwamba mtu mimi nikienda hospitali, nikienda kumwona daktari, kama kuna kitu kinachotakiwa kihalali na kisheria, basi hili swala la kumwambia nampa daktari ili nisaidie, au naenda kwenye shughuli nyingine yoyote ile, naenda mahakamani, naona nimpe hakimu rushwa ili anisaidie. Kwanza kabisa wananchi wawe na elimu. Kwa hiyo tutatumia gharama kubwa sana katika kutoa elimu juu ya rushwa, lakini vile vile kuviimarisha vyombo vyetu ambavyo vinashughulika na rushwa, kwa maana ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuwawekea vyombo vya kisasa katika kufanya kazi zao ili wafanye kazi kwa weledi bila kukutana na changamoto zozote, kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkaona watu wanaomba rushwa, lakini ni kutokana na mazingira magumu ya kazi zao. Kwa hiyo sisi kama chama tumejipanga kabisa kushughulika na rushwa, kwa sababu tunaamini Tanzania bila rushwa inawezekana kabisa, na huduma ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Mimi nikihitaji huduma fulani basi niipate, na mambo haya ya kuomba rushwa au kutoa wote, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mtoaji na anayepokea wote wana makosa sawa. Lakini kuna rushwa nyingine ambayo inajulikana kama rushwa ya uhujumu uchumi, rushwa ya ngono, kwa maana kwamba tunaona vijana wetu wengi wanaathirika zaidi na hii rushwa, kwa sababu ndio maana tumesema tutatoa elimu, kwa sababu kijana anaweza kuwa anataka kitu fulani akakutana na hiyo kadhia, lakini kwa kutokujua akaona labda mimi ni mrembo ama mimi nahitaji hivi au vitu kama hivi, kumbe kile anachokwenda kukitaka ni stahiki yake ambayo anaweza kuipata. Kwa hiyo pamoja na sheria kali ambazo zipo, tutajitahidi kuangalia namna ambavyo tunaweza kutokomeza kabisa swala hili la rushwa. Kama chama tumejipanga.
Na eneo lingine, dunia hivi sasa ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na yanazungumzwa mapinduzi ya tano na hata ya sita, ambapo matumizi ya teknolojia yameshika hatamu karibu kwenye kila kitu. Sera zenu zinaitazama vipi Tanzania ijayo kwenye eneo la teknolojia?
Kwanza sisi tumejipanga kuboresha namna ambavyo tunakwenda kushughulikia masuala mazima ya TEHAMA, kuwa na vifaa vya kisasa, lakini kama ambavyo nimesema tangu awali, kutoa elimu, kupata elimu sahihi ya namna ambavyo tunaweza kwenda kukabiliana, kwa sababu pamoja na kwamba teknolojia inakuwa, lakini pia kuna wanaoitumia vibaya haya mambo ya AI, kwa maana sasa hivi unaweza hata Saumu, kama mtu anataka kuchafua anaweza tu akatumia anavyofanya, yani ukakuta kinakuja kitu cha ajabu. Ni kuweka sheria kali ambazo zitadhibiti matumizi haya ya matumizi mabaya ya hii teknolojia. Lakini teknolojia lengo letu ni kuitumia vizuri, na tumejipanga kuoanisha katika matumizi yote katika sekta ya kilimo, afya, yani kuoanisha hii mifumo isomane, kwa maana tutaunganisha na NIDA ili kitu chochote kinachoweza yani mtu labda anataka kupata huduma yote, kwa kuwa mifumo hii itakuwa inasomana, basi anaweza kuipata kwa wakati. Kwa hiyo tumejikita katika kuboresha kwa kuweka mikakati madhubuti ili haya masuala ya TEHAMA tuweze kuyashughulikia kwa kina.
Na kama ambavyo umesema kwenye matumizi haya haya ya sayansi na teknolojia ambapo yameshika hatamu, dunia imeonekana kuwa haipo salama sana. Kumekuwa na uhalifu wa kimtandao na mambo kama hayo. Ni namna gani mnaenda kuhakikisha sasa, pamoja na kwamba mtatoa elimu hiyo na teknolojia ikashika hatamu pia nchini mwetu, lakini Tanzania inaenda kuwa salama? Vijana wa Tanzania ambao umetaja hapa ndo ni wahanga ama waathirika wakubwa, na wao wanaenda kuwa salama.
Kwanza kikubwa ni kuhamasisha uzalendo, kwa sababu kama tutahamasisha uzalendo kwa nchi yetu, kwa sababu unaona sasa hivi kijana watu labda tuseme sasa hivi hakuna vita zile za kupigana sana, yani ni tuseme ni ile kuharibu kizazi, yani ina maana mtu anaweza akatumika Mtanzania kufanya kitu kibaya kwa Tanzania hii. Kwa hiyo ni kuwaweka vijana wakatambua thamani na umuhimu wao kwa Tanzania yao. Mtanzania akielewa, kwa mfano mimi nikielewa, natakiwa kuilinda nchi yangu kwa gharama zote. Kwa hiyo hata kama mtu atakuja kunishawishi kwa kunipa, hata kama ananipa fedha kiasi gani au ananiwezesha kiasi gani, nijue kwamba pamoja na hayo yote mwisho wa siku ni Tanzania yangu. Tukiwa na vijana wazalendo, tukiwa na Watanzania wazalendo, maana yake watailinda Tanzania yao kwa gharama zote.
Yanayotokea sasa hivi unakuta ni watu wa nje wanatuchafua, watu wa nje wanatumia mbinu za kutugawanya ili tugawanyike. Lakini mimi nasema kwamba sisi wenyewe Watanzania tuone umuhimu sasa wa kuitafakari na kudumisha huu muungano ambao tunao, kwa maana kwamba jukumu la kuilinda Tanzania yetu litabaki kuwa kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo hata mtu wa nje kama anataka kufanya jambo baya au kama kijana wa kwetu mwenyewe anataka kutumika vibaya, basi sisi tuweze kumsaidia. Kwa hiyo tutaweka mikakati ya kina kuhakikisha kwamba ingawa bado kuna changamoto ya ulinzi wa hizi taarifa, kwa hiyo tutaweka mifumo ambayo itadhibiti hizi taarifa ili kusiwe na madhara haya yatokanayo na mitandao. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi hata kama wakati mwingine kunakuwa tu na mambo ya dhihaka, kwa kweli hii kama chama haitufurahishi. Kwa hiyo tumejikita kuhakikisha teknolojia hii inakuja kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na si vinginevyo. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaendelea kujipanga kama chama.
Kwenye sekta ambazo zimekuwa zikichipukia na kukua kwa kasi hivi sasa nchini mwetu ni eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Kutoka kuonekana kuwa kwa mfano kwenye eneo la michezo kuwa ni michezo ya ridhaa tu, sasa hivi unasikia namna ambavyo sekta ya michezo, vilabu vikubwa nchini mwetu, Simba, Yanga, timu zinazoibukia kina Azam zimekuwa zikifanya vizuri, uwakilishi mzuri kimataifa kiasi cha kwamba wachezaji wamekuwa wengi kutoka nje wanakuja kucheza nchini mwetu, na hata fedha zinazotajwa kwenye mzunguko wa thamani zimeongezeka kuwa nyingi, mabilioni ya shilingi sasa hivi yanazungumzwa. Ninyi mnazitazama vipi hizi sekta kwa maana ya utamaduni, sanaa na michezo, na pengine kama eneo muhimu kabisa katika kukuza ajira hapa nchini?
Kwanza sisi tuseme tu kama chama katika eneo hilo lazima tuwe na utamaduni, lazima tuainishe sisi kama Watanzania ni kitu gani kinatutambulisha kama Watanzania. Lazima tuwekeze kuona kwamba asili yetu, Utanzania wetu, lazima mtu yote anapokuja akisikia labda kama ni nyimbo ama ni ngoma fulani ajue hii ni ya Tanzania. Kwa hiyo ni kuimarisha misingi ambayo inaacha alama kwa tamaduni zetu. Kwa mfano tuna ngoma ambayo uwaga inachezwa sana kanda ya ziwa huku, inaitwa Mbina. Kila wakati watu wakiwa ni sehemu ambayo wanakutana, kama wana mambo yao wanajadiliana. Kwa hiyo mambo kama haya ya kuwawekea tu mikakati ya kuwa na, yani kuwa salama katika vitu kama hivyo. Lakini kama ambavyo umesema katika sekta ya michezo, dunia sasa hivi imekuwa ni kijiji. Kwa hiyo kama nchi ni lazima tuangalie namna ambavyo michezo hii inakuwa sasa ni fursa za ajira. Kama ni fursa za ajira na kukuza uchumi wa vijana, kwa hiyo tutaangalia kuanzia kuwekeza elimu sahihi kwa vijana. Yaani mtu aone kwamba hata anapoingia kwenye michezo basi aweze kufanya michezo ambayo anakuwa na stadi nayo, kwa sababu sasa hizi tunaona vijana wana vipaji lakini hakuna uendelezaji wa vipaji vyao. Kwa hiyo tutajikita katika kuwa angalau hata na shule za vipaji maalum, ili basi vijana hawa kama ni sekta ya mpira, kama ni sekta gani, tuweze kujua kabisa hapa tuna chuo hiki ambacho kina wakochi hawa vijana. Kwa hiyo tunatamani sasa hata sisi kama kuna wachezaji wanatoka nje, miaka ijayo serikali ya UDP itakapochukua nchi, basi na nchi zingine zije kuchukua wachezaji ama watu ambao wanakwenda kufanya vizuri katika nchi zao. Lakini zote hizi ni namna ambavyo tunawekeza katika kutengeneza hii brand. Naamini kabisa kwa kadri ambavyo tumejipanga kama chama, haya yote yanawezekana, ni kuweka mifumo na usimamizi mzuri.
Sawa, mtazamaji, ni Saum Hussein Rashid, mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama cha UDP, ambaye ndio tunamalizia mazungumzo yetu hapa kuhusu kile ambacho wanawaomba Watanzania kwamba wakopeshwe imani kwao na wao watawalipa matokeo kwa kadri alivyokuwa anaeleza hapa. Na tukiwa tunamalizia kwenye kauli mbiu yenu, mnazungumza sana kuhusu amani. Kuna msisitizo hapa kwamba pamoja na yote ambayo mnataka kuyafanikisha, lakini mnaonekana kabisa kwamba amani mnaipa umuhimu wa kipekee sana.
Tunaipa amani kwa sababu leo tunaingia kwenye uchaguzi huu kwa sababu nchi yetu ina amani.
Uchaguzi huu upo kwa mujibu wa katiba kila baada ya miaka 5. Lakini kama kungekuwa na vurugu yoyote, inawezekana tusingekuwa leo tunagombea hapa, tungekuwa tunakimbizana. Lakini kuvunjika kwa amani kunarudisha nyuma maendeleo, kwa maana sasa badala ya kuendelea mbele katika hatua za kimaendeleo, mnarudi nyuma. Kwa hiyo sisi kama chama tunaendelea kusisitiza mazingira ya amani na utulivu kipindi chote, na hasa kipindi hiki cha uchaguzi.
Na mtafanya nini sasa endapo Watanzania kwa waamini mkashika dola katika kuhakikisha amani tuliokuwa nayo inaendelea kudumu?
Kwanza kabisa ni kuimarisha meza ya mazungumzo, kwa sababu tunaamini panapokuwa na tofauti yoyote, changamoto yoyote, mahali pekee ambapo mnaweza kumaliza na kupata maamuzi ni mezani. Kwa hiyo kama kuna lolote, tunaweza kuimarisha meza ya mazungumzo. Tumeona hata sasa hivi kuna baraza la vyama vya siasa ambalo linatumika kukaa na vyama vyote vya siasa. Kama kuna jambo lolote, mara nyingi wamekuwa wakileta hoja na wanaiongea kwa pamoja. Kwa hiyo sisi ni kuweka gharama kubwa katika kuhakikisha haya mazungumzo yanafanyika kila mara, sababu watu wanapoongea kila mara, kama wana tofauti, wana dukuduku, wanapoongea mnapiga hatua mbele kwamba hili lazima mkubaliane, hili tutaenda hivi, hili tutafanya hivi. Kwa hiyo sisi kama chama tumejikita kuwafanya Watanzania yani muda wote tuwe na umoja na mshikamano, kwa maana yani kuimarisha hii misingi ya mazungumzo. Panapokuwa na hoja yoyote, tofauti yoyote, mezani tuongee. Wewe una hofu na mimi, una wasiwasi na mimi, lete hoja yako, tusaidiane. Yani kama tuna tofauti tutofautiane kwa hoja, lakini si kwa chuki tu kwamba mimi simpendi Saumu, mimi simpendi, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu anamwataki mtu katika nani ya binafsi, kitu ambacho sisi katika serikali yetu hatutakiruhusu. Kwa hiyo tutaimarisha meza hizi. Sasa hivi zimejikita katika level ya kitaifa zaidi. Kwa hiyo tutaweka misingi mpaka katika ngazi za chini, kwa maana kwamba katika level za wilaya, level za mikoa, kuwe na haya mabaraza ambayo watu wanaweza kwenda kuongea na kutoa hoja zao na kupata mwafaka wa kitaifa.
Sawa, kwa kumalizia kabisa sasa, neno lako kwa Tanzania ukiwa unaomba imani sasa kama ambavyo umeeleza haya, na hasa kwenye mchakato huu wa kampeni ambao mnaendelea nao hivi sasa.
Kama kiongozi mwanamke sitaacha kusema, kwanza kabisa nitakapoingia, kama ambavyo tumejipambanua, tutahakikisha tunaondoa mila na sheria kandamizi ambazo zinawabagua wanawake kuwa sawa katika fursa za kiuchumi. Na tunapoongelea wanawake tunawaangalia zaidi wanawake wenye ulemavu, kwa sababu kama mwanamke anaathirika, mwanamke mwenye ulemavu anaathirika zaidi. Kwa hiyo tutajikita kuhakikisha wanawake hawa katika ngazi zote wanakuwa na wanafaidi rasilimali za taifa letu kwa usawa, kwa maana ya wanawake wenye ulemavu, vijana na hata wazee, wote tufaidike na rasilimali za nchi yetu kwa usawa.
Nikushukuru sana Saum kwa saa ambao umeutenga kuzungumza nasi katika kipindi hiki cha Kiongozi 2025. Na mtazamaji wa TBC amekuwa ni Saum Hussein Rashid ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha United Democratic Party kwa maana ya UDP, ambapo tumezungumza mengi. Pasi na shaka umevuna walau mawili matatu ambayo yatakufaa kwenye sera ambazo alikuwa akizinadi hapa. Basi nikushukuru sana kwa saa uliotenga kufuatilia kipindi hiki. Tukutane kwa saa mwingine kwenye kipindi hiki cha Kiongozi 2025. Mimi ni Asher Thomas nakutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC1. Amani endelee kuwa nawe.